Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nawakaribisha sana ndugu zangu nyote mloko nje ya nchi na ndani ya nchi. Mnaendelea kujifunza na kupata maarifa ndani ya chaneli hii. Yote mwenye tatizo na shida basi nipigie simu kwa namba zangu 0763314206 ama 0765840681. Nicheki kwa namba yangu ya Airtel 0684150612, ama unaweza ukanicheki WhatsApp kwa namba yangu 0657929022. Napatikana Instagram natumia Dr. Sebuse Tiba Asili. Unaweza ukanipata Facebook unatumia Karata Kasim Shebuge, ama unaweza ukanipata kwa Tiba ya Kweli ama Dr. Hassan Tiba Asili. Unaweza pia ukanitafuta Telegram natumia Dr. Sebuse Tiba Asili. Kwa wale wenye shida na matatizo mbalimbali, Mwenyezi Mungu awaondoshee matatizo hayo. Leo nimewaletea somo zito sana, nimewaletea somo kubwa. Ni somo linalohusiana na chumvi ya mawe. Nishapata kueleza habari za chumvi ya mawe namba 1, namba 2, na hii ni namba ya 3, maajabu ya chumvi ya mawe, hususani katika kumhamisha adui yako. Unataka kumhamisha adui yako, unataka kumwadhibu adui yako, unataka kumfunga adui yako, basi chumvi ya mawe unaweza ukaitumia na adui yako asikufuatilie. Adui yako ambaye amekuwa ni wa kufuatilia, amekuwa ni wa kukunyima raha, amekuwa ni mwenye kukosesha amani. Basi jua kwamba chumvi hii ya mawe inaweza ikatumika na kuweza kumfanyia adui yako dawa kwa kutumia chumvi ya mawe, basi asiwe ni mtu mwenye kukufuatilia. Hii chumvi ya mawe ina mambo mazito sana. Ukitaka kumhamisha mtu, ukitaka kumhamisha mtu anakusumbua, adui yako anakusumbua, anakukera, anakufuatilia katika kile unalofanya, amekuwa ni mtu wa kukuandama, basi chukua chumvi ya mawe. Chukua chumvi ya mawe, andaa jiko lenye moto mkali. Utasoma Suratul Hashr, utasoma Suratul Hashr, utasoma mara 21, soma Suratul Hashr mara 21. Kila utakapofika mara 7, basi utachoma chumvi mawe kwa kuweza kumhamisha adui yako. Weka manuizi ya kumhamisha adui yako. Kila utakapofika mara 7, basi tia nia, nataka fulani bin fulani amekuwa ni mwenye kunikera, kunisumbua, nataka ahame. Basi haitomaliza siku 3, mtu atakuwa tayari ameshakwisha ama. Lakini kwa wale ambao wanahitaji kutibu maradhi ya kijini, maradhi ya kichawi, wamekuwa wakisumbuliwa na maradhi ya kichawi ndani ya mwili, basi chukua chumvi hii ya mawe, chukua kivumbasi, chukua kiapo cha wachawi ama mwavi, chukua chumvi mawe, chukua kivumbasi, kiapo cha wachawi ama mwavi, chukua na dawa moja ya Kisukuma inaitwa Taligula, changanya na mkamire, changanya na mkamire na marashi rose. Basi tumia kujifukiza asubuhi na jioni. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu maradhi hayo ya kijini na kichawi yatakuwa yenye kuondoka. Lakini pia unaweza ukaitumia chumvi mawe hii kwa ajili ya kufukuza majini na wachawi ndani ya mwili. Umekuwa ukisumbuliwa na majini ndani ya mwili, ukisumbuliwa na majini ndani ya mwili, basi chumvi mawe hii inakimbiza majini, wachafu wote wabaya wanaondoka. Lakini kwa wale ambao wanataka kukimbiza majini ndani ya nyumba, mji wako umekuwa ukisumbuliwa na wachawi, ukiandamwa na wachawi, mmeuzauza mengi, basi chukua chumvi mawe, chukua makata, kiapo cha wachawi, hatiti, fusha chafu, majani ya mbaazi, choma choma kwa manuizi ya kukimbiza majini, kukimbiza na wachawi ndani ya mji wako, basi majini hao watakuwa ni wenye kukimbia, utakuwa ni wenye kukimbia. Hakuna jini, hakuna mchawi yote ambaye ataingia katika nyumba yako. Hii chumvi mawe ina maajabu makubwa sana, na maajabu makubwa sana. Unaweza ukaitumia chumvi mawe pia katika kumpiga adui, kumwadhibu kabisa. Ukitaka kumwadhibu adui yako, basi chukua chumvi mawe hii kiasi, chukua chumvi mawe kiasi. Chumvi mawe hiyo utafunga katika kitambaa cheupe, funga katika kitambaa cheupe, basi nenda kazike ama nenda katupe mtoni. Hakikisha kwamba umeandika jina la adui yako. Lakini pia utasoma kisomo cha kumpiga adui, utasoma kisomo cha kumpiga adui pamoja usisahau kutafuta ya visa, tafuta ya visa, tafuta ya visa, ikiwezekana tafuta mayai matatu, tafuta mayai visa matatu, andika majina yake huyo adui yako, na kuna talasimu utaiandika ya kumpiga huyo adui, kisha nenda kazike njia panda, jalalani pamoja na kaburini. Hakika huyo adui yako atakuwa ni mwenye kuangamia. Kama ana kipato basi kipato chote kitashuka, kama ana pesa basi pesa zote zitakwisha. Huyo adui yako atakuwa ni mwenye kuhangaika, atakuwa ni mwenye kusononeka, atakuwa ni mwenye kupata tabu. Usije ukampiga mtu.
Ambaye hajakufanyia kosa, kwa sababu hili ni pigo zito, hili ni pigo kubwa sana, pigo kubwa sana kwa adui yako. Atapata maradhi mazito sana adui yako, atakuwa ni mwenye kusononeka, atakuwa ni mwenye kulia kwelikweli, mambo yake yote yatakuwa ni yenye kukwama. Kwa hiyo chumvi ya mawe ina mambo mazito na mambo makubwa sana, ukielezea habari zake huwezi kuzimaliza. Lakini pia unaweza kutumia chumvi mawe hii kuweza kumwita ama kumrejesha mtu wako alikimbia. Chukua chumvi mawe, chukua baruti, chukua mvuto wa Kiarabu, chukua dawa moja ya Kisukuma inaitwa runduta. Weka na runduta, choma kwa manuizi ya kumwita mpenzi wako. Muia kabisa bwana anachoma chumvi hii kwa lengo la kumwita fulani, au anachoma dawa hii kwa lengo la kumwita fulani. Ikiwezekana utafuta mayai fresh. Tafuta mayai fresh matatu, andika majina ya huyo mpenzi wako katika hayo mayai matatu, alafu hizo dawa nilizokutajia, baruti, runduta, chumvi mawe pamoja na dawa nyingine unaweza ukaweka kasela pale ukachanganya, ama shubiri ukaweka nayo pale ukachanganya. Basi dawa hizo ukaweka kwenye karatasi na hiyo yai, utakuwa ukiweka manuizi ya kumrejesha mpenzi wako. Utasema kwamba nachoma yai hii, hii yai ni moyo wa fulani bini fulani. Kama anaitwa Anita, basi utasema anaitwa Anita Ramadhani, basi nachoma yai hii naunguza moyo wake kote aliko huko, basi asile, asilale, asinywe, asifikirie chochote basi bali ya kunifikiria na kuniwaza mimi. Basi utakapofanya hivyo kuchoma mara tatu, basi mtu huyo atakosa amani na haitochukua muda mchache atakuwa amekuwa mtii na atakuja kwako. Kwa wale wenye shida na matatizo mbalimbali, basi msisite kunipigia simu kwa namba zangu hizo. Lakini pia kwa wale ambao wanahitaji dawa, nasafirisha dawa sehemu yoyote, iwe ni Amerika, iwe Norway, iwe Sweden, iwe South Africa, iwe Botswana, iwe Malawi, kokote nasafirisha dawa kwa njia ya EMS, lakini pia DHL. Kwa hiyo wenye shida mbalimbali na matatizo, msisite kuwasiliana nami. Naombeni msubscribe, mlike na comment ili kuendelea kujifunza na kupata masomo mbalimbali. Assalamu alaikum warahmatullahi.